Nikaona siku ya hukumu ilikuwa ngumu tena ya ajabu. Nikamwona Yesu mbele kasimama, kuita majina ya watakatifu.
Hapo ndipo ulipofika wakati Yesu akaanza kuita majina ya wateule wake. Eleni,
Nipo Bwana.
vema mtumishi mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika raha ya milele.
Mmoja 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 mmoja. Siku hiyo ndiyo ya kila mmoja, na furushi lake ameshikilia. Umefunga nini ndani ya furushi? Ni uzima au mauti milele?
Hapo ndipo tena ukafika wakati waovu nao wakaanza kulalamika mbele za Bwana wakisema,
O Bwana, mimi nilikuwa karani wa kanisa, nimefanya shughuli nyingi za kanisa, mbona sijasikia jina langu?
"Oh ndugu, ni kwa sababu ya uongo wako, ondoka hapa, sikujui."
Wakalalamika, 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 wakalalamika. Wengi watamani siku hiyo ije, na huku shetani wamng'ang'ania. Watamani nini? Dhambi huiachi. Muache shetani, umche Mwokozi.
Hapo ndipo ukafika tena wakati Yesu akaanza kuita majina ya wateule wake. Isaac,
Nipo Bwana.
vema mtumishi mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika raha ya milele.
Mmoja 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 mmoja.
Tena ukafika wakati waovu wakaanza kulalamika mbele za Bwana wakisema,
Bwana, Bwana, nilikuwa mwinjilisti wa vitabu, mbona sikusikia jina langu?
"Oh ndugu, ni kwa sababu ya uchawi wako, ondoka hapa, sikujui."
Wakalalamika,